Naomba tu ujitambulishe hapo, hata kama tunakujua.
Mwenyekiti, mbona napewa wakati mgumu sana?
Taja majina yako.
Jamani, kuna asiyenifahamu hapa? Hawa ndo wale wale hawa.
Taja majina yako, uliza swali.
Haya, mimi naitwa Mr. Kika. Nafikiri kila mmoja ananifahamu. Nina maswali Kika Maredio. Nina maswali mawili au matatu kama sikosei. Moja ni swala la bima. Mimi sio mwelewa sana kwenye mambo ya bima, lakini nimepata maswali kadhaa hapa ya kuuliza na nafikiri inamuhusu sana katiba ndo na ni katibu ndo alikuwa anafafanua hapa. Sijajua, nafikiri utanijibu kwamba nimesikia kuna bima ya kikundi na habari ya kwamba labda mtu fulani ana bima, labda Kika nina bima, lakini nimeamua kuitumia kwa ajili ya mama yangu au baba yangu au mwanangu. Sijajua kwamba kikundi hakihusiki katika hili kumsaidia kwa sababu ni ametumia bima yangu au inakuwaje? Kwa sijapata huo ufafanuzi vizuri, kwa nikaona ni bora ni hoji kidogo hapa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, huenda litakuwa limeshaulizwa au mimi sikuwepo, kwa sababu kikao kilichopita sikuwepo. Nilipata mshtuko na sijataka kuuliza, nikaona bora niulize kwenye kikundi moja kwa moja, sije nikaonekana mnafiki nikaanza kunong'ona nong'ona huko, kila mtu akaanza kuuliza. Nafikiri napoongea hapa sio unafiki, nataka mambo yawe sawa. Na nafikiri hakuna ubaya, ila kuna labda utofauti wa maelezo, mimi sikupata. Na nafikiri itamhusu sana mweka hazina kwamba kabla katiba yetu haijaruhusu, nafikiri kama sijakosea kwamba tulikuwa tumeweka mwana kikundi atakapata msiba au wa mama yake au yeye mwenyewe, basi atapata nusu ya pesa ambayo imeorodheshwa pale. Lakini bahati mbaya kwenye msiba wa Melina niliona imeingia 490,000. Nafikiri kila mtu aliona. Niliona imeingia 490,000 badala ya 500,000. Oh, sijapata maelekezo, lazima niulize jamani, au nikosea? Kwa hiyo nikajiuliza, alafu nikasema nikianza kunong'ona kwa watu nitatengeneza manong'ono mengi.
Mtajibiwa kule, nyamaza.
Kwa hiyo ngoja niliseme ili kila mtu alijue. Kwa hiyo kama alikatwa na mwenyewe aliridhia, it's okay. Iko sawa. Nafikiri nimemaliza. Sijui kama kuna lingine.
Ulisema matatu, hayo ni mawili.
Sijui kama mwenyekiti umeruhusu kuhusiana na hii issue ya watoto. Naweza kuelezea au kutoa maoni yangu kidogo. Nafikiri wakati tunaanza hii katiba, mchakato wa katiba, niliwahi kutoa mapendekezo. Nafikiri leo mnarudi kule kule ambapo mimi nilisema kwamba jamani, hili lundo la watoto, kwa sababu mimi mwenyewe ni mhanga wa hilo tatizo kwamba baba yangu ana watoto zaidi ya 20. Sijui kuna mtu anajua hapa. Tunawafanyaje hao watoto wote? Sasa leo mnarudi pale pale ambapo mimi nimerudi baada ya kuona changamoto zinarudi. Ila niliwahi kuhoji hili na tukapunguza kutoka kwenye wale watoto wote tukafikia kwenye watano. Sasa leo nimekuja tena changamoto ya tunawatibia vipi? Mimi nafikiri hili sio swali, ila mimi naungana na nyinyi kwa sababu maelezo ambayo umeyatoa mimi binafsi yamenitosheleza. Ikiwa wenzetu nao wataridhia, basi tulipitishe kwamba kuwatibia watoto wote watano. Let's say niseme mimi mwenyewe hapa wasionijua tayari na watoto sita. Samahani, namgenge baba kidogo basi sijamkuta. Kwa nikisema mwanangu leo anaumwa, nikapewa pesa, kesho kutwa Patrick naye akaumwa, nikapewa pesa. Baada ya miezi miwili pia Soni naye akaumwa, nikapewa pesa. Mimi nafikiri kutatokea mnong'ono hapa kwa watu kwamba jamaa anauguliwa yeye na watoto tu kila siku. Sijui umenielewa vizuri. Kwa mimi binafsi naungana na nyinyi kabisa. Sijui maoni ya wenzangu, lakini naungana na nyinyi kabisa. Mkiweka limit yoyote, hata mngesema wawili, mimi binafsi niko sawa. Nafikiri niishie hapo, maswali yangu yameisha.
Kama una swali nyosha mkono uletee maiki.
Waalaikum salaam.
Ni maswali hata na maoni humo humo, maswali yanaandikwa. Kuna mtu ana swali? Maiki iko wapi? Si mmeruhusu maswali, acha watu waendelee.